Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niwaleteeni dua ya ajabu sana, dua ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa herufi zote za Qur'ani. Nikisema herufi zote za Qur'ani, kwa maana kuanzia alifu mpaka ye, kuna hurufu 28 ambazo unaenda kumwomba nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia herufi hizo. Wallahi ladhim, ni dua ambayo ina maajabu makubwa, ni dua ambayo imefanya mambo makubwa sana kwa baadhi ya watu ambao waliwahi kuitumia dua hii. Tawapeni baadhi ya mifano miwili mitatu, kisha baada ya hapo tuingie katika dua yenyewe ambayo tunakwenda kuizungumza siku ya leo. Kuna mtu ambaye kwamba yeye alikuwa anasumbuliwa na maradhi tena mazito na ni makubwa sana. Ilifikia hatua alikwenda mpaka hospitali na kupata vipimo mbalimbali, lakini kila sehemu alikwenda ikawa imeshindikana, na akatumia kila njia za kutumia imeshindikana. Basi huwezi amini kwamba alikwenda kutumia hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maradhi yake yale yakawa ni yenye kuondoka. Ndio maana siku zote wanasema mtu asije akadharau hata siku moja kudharau dua. Sema tu sisi mara nyingi tunakosea taratibu na namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ina adabu zake, ina taratibu zake dua. Alafu utafute nyakati gani nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi wanawaambia mimi sana kwamba ukitaka dua zako zikubariki haraka na Mwenyezi Mungu na azijibu, vizia sana robo ya mwisho ya usiku. Ikifika theluthi ya mwisho ya usiku, pale Mwenyezi Mungu ananadi nani mwenye haja mpe, nani mwenye kumuomba. Pale ndo muda mzuri mtu kuomba dua. Lakini vile vile ule muda ambao adhana inaadhiniwa, yani baina ya adhana na iqama, sehemu nzuri sana ya kumuomba Mwenyezi Mungu katika maeneo kama hayo. Lakini sehemu nyingine, wakati unapokwenda katika sijida pale, ni sehemu mahususi ya kumuomba Allah shida zako. Lakini dua zina adabu zake, basi sio kurupuke tu. Sisi mara nyingi kwenye dua tunakurupuka tu, tunakurupuka tu Al-Fatiha, hana kumshukuru Mwenyezi Mungu, hana kumsifia Allah, aikurupuka na anza tu Rabbana atina fid dunya hasana, amin. Wa vile Sheikh utaomba hata miaka 50, labda Mungu tu aamue tu mwenyewe kukupa. Lakini kama utafuata taratibu na adabu za kumwomba Mwenyezi Mungu ambazo nimezungumza katika video za nyuma zilizokwisha, nilizungumza baadhi ya adabu za dua, mojawapo mtu kuwa na udhu kwa tahara, nyingine mtu kuelekea kibla wakati kuomba dua, na dua za Mtume asilimia kubwa alikuwa anaelekea kibla wakati kuomba dua. Jambo la pili, kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana mtu mzuri wa kuomba dua lazima aanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha baada hapo umswalie Mtume Muhammad. Kumswalia unawezekana ukamswalia mwanzoni ama ukamswalia mwishoni baada ya kuleta dua. Wengi sisi adabu hizi watu zifuate katika dua, ndio maana dua zetu hazitajiwa bati na kuazifiki. Kwa hiyo leo kusudio langu sio hayo, kusudio langu nataka niwaleteni dua ambayo imekusanya herufi zote ndani ya Qur'an al-Karim, ambayo ina herufi 28. Nilizungumza kunako dua hii, niliwahi kumkuta mtu Zanzibar, alikuwa na maradhi yake, anaumwa na shida zake, na alikwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya tiba, lakini kwa kuna ugumu sana katika kupona maradhi yake. Basi akaenda kwa shekhe mmoja pale visiwani. Miongoni katika dua ambazo bwana yule kaambilikezwa azifanye ama afanyiwe, ndio hii ambayo hapa nakwenda kukuelekeza na kukusomea biidhnillahi taala. Kwa hiyo ninakuweka sawa kwamba usije ukadharau dua, hata ukimwomba Mwenyezi Mungu leo hajakupa, kesho hajakupa, kesho kutwa, wewe zidi kumwomba, zidi kumwomba, na Mungu anapenda sana kuombwa mara kwa mara. Kwa hiyo inshallah twende nikaisome hii dua na nitaisoma neno moja moja ili yule mwenye kutaka kuchukua saa ichukue vizuri.
Nitaisoma neno moja moja ili ukitaka kuichukua uichukue vizuri. Tunaanza bismillah. Utasema Allahumma urzuqna bi alifi ulfan, Allahumma urzuqna bi alifi ulfa, wa bilbai baraka, wa bitai tauba, wa bithai thawaba, wa birrai wa bithai thawaba, wa biljim jamala, wa biljim jamala, wa bilhai hikma, wa bilkhai khaira, wa bidali dalila, wa bidhali dhaka, wa birrai rahma, wa bizai zaka, wa bisini saada, wa bishini shifaa, wa biswadi sidqa, wa bidadi dhiya, wa bitai tarawa, wa billami lutfa, wa bilmimi maw'idan, wa binnuni nura, wa bilwawi wuslat, wa bilhai hidaya, wa bilyai yaqin. Hii ni dua ndugu zangu ambayo imeanzia alifu mpaka ye, ina maana imekusanya herufi zote 28 ambazo hizi herufi ndo zimeunda herufi zote za Qur'ani. Kwa hiyo atakayetaka kuchukua hapo aichukue inshallah. Nimeisoma taratibu ili wewe uweze kuidaka na uweze kuchukua. Tukisema Allahumma bi alfi ulfan, miaka ni alifu hiyo, wa bilbai bibana be baraka, wa bitai kwa maana te thauba, wa bithai kwa maana the thawaba, wa biljimu maana ni jimu hiyo jamala, wa bilhai maana ni he hikma, wa bilkhai maana ni khe hiyo khaira, wa bidali maana ni dali hiyo dalila, wa bidhali maana ni dhali hiyo zaka, wa birrai maana ni re hiyo rahma, na kuendelea na kuendelea mpaka unafika wabiliyau kwa maana ni yeye. Hiyo ni dua, na utapomaliza hapo wabiliyau ukimalizia hapo wabiyau dhadi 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 dhadi, wabilhai hidaya, wabiliyai yaqina. Allahumma anfa'na bilquran alazim, Allahumma anfa'na bilquran alazim wa rafa'na biayati wa dhikri alhakim. Hii unasoma inshallah, unaweza ukasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondosha maradhi ama kuondosha yale magumu uliokuwa nayo, kutumia herufi zote za Qur'ani. Ama unaweza kumsomea mgonjwa ama kusomea maji, kisha yule maji akayanywa yule mgonjwa kutumia dua hiyo. Ama kwa shida matatizo uliokuwa nayo, basi unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndani ya dua hiyo. Na imani mmenielewa. Inshallah tukutane katika darasa lijalo na kipindi kingine kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.